What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are currently in Butere on this amazing project. Our project is ongoing well. You look at our house, by the way, tumemaliza kuweka TNG, so it has already given us a different view of the house. You look at that house, sai sasa inatoka maridadi vizuri. We are here, my team is fully here. Tunashughulikia sasa mambo ya rangi. You can see the team is here, and I'm happy that today people can see this. You know, so the reason why I always make some of these videos is to give people practical and the truth of the matter on ground, so that when you are outside there and you are planning to build a house, you are aware of these facts. Hizi facts ni za muhimu sana. So ukiwa bado unajipanga kujenga, it is always good that you understand them. Sometimes we always tell client this and that, and maybe client feel that Isaac is not telling me the right thing. But I can tell you, from this project, I've shown people step by step of what we are doing, and they can vividly see. Even today, you can see tunapaka rangi nje. Hii inaitwa rough and tough. We have started from here. Something shocking, I told my client that I need a total of 45 buckets. Hizi ndio buckets. Rough and tough, by the way, always comes in these buckets. Ukiangalia hizi, this is a total of 40 buckets. Na sasa ziko hapa, tunafanya nini? Tunapaka rangi. Ukiangalia wanaume wako hapo kuhakikisha tu tunaendelea kupaka. Now, when you are doing hii mambo ya rough and tough, we always tell people that it is always expensive, very expensive. Eh? For instance, just to let you know, like we have used 5 buckets kupaka rangi kutoka hapa ikikuja hivi mpaka hapo. Unaona hapo mahali nimefikisha kamera, total of 5 buckets. And it is not like kuna mtu amebeba ndoo ya client ameenda nayo mahali. Hizo ndio hizi hapa. Unaona hizi ni 4, alafu ile moja iko pale bado ina hizo 5 zimeisha zote.
5 ndio iko hapo.
Ya 5 ndio hiyo.
Hiyo ni ya sita tunafungua.
Hiyo ya 6, hiyo yenye wanakoroga ni ya 6. So from here unaona toka kaukuta hivi mpaka hapa imechukua ndoo ngapi? A total of 5 buckets. Na mafundi wako hapa wanafanya hiyo kazi. Client ndio amenunua hizi ndoo na akaweka kwa gari, zikatoka Nairobi zikakuja mpaka hapa. On this side of the world hizi ndoo zinatoka 6,000 Kenya shillings. Nairobi it may be cheap, around 45 or 5,000. Inachezea hapo. But unaona sasa wakichukua huko watuletee huku inakuwa kind expensive kidogo because of transportation and everything. So on this side utapata 6,000. Now I want you to help me understand. Unaona kutoka hii kona tukikuja hivi tukuje mpaka hapa tumetumia ndoo 5. It tells you that doing this around this home, even the 40 buckets zenye tuliuliza zitakosa kutosha because people have seen how this compound is big. And if you're outside there and you are planning to use rough and tough, you know rough and tough ni rangi moja tamu sana. Acha nisonge karibu ndio muone. You can see the effects that have been applied. Unaona venye hiyo rangi inakaa tamu sana. Na and people always ask, kwani rough and tough ni rangi aina gani? It is one paint that was introduced in the market and it helps most of us, ama inasaidia watu ukipaka nayo rangi nyumba yako ama ukuta, it always will stand weather conditions kwa sababu it's always rough. Maybe nisonge karibu niwaonyeshe tu hapa before I go back there, niwaonyeshe vitu tunafanya hapa. Naona hiyo rangi venye inakaa, hebu paka watu waone bwana. So ni kama ile traditional ya kuboma, si ndio?
Yes.
Huyu anaitwa mzee wangu, anakuanga msanii. Yeye ndiye ni msanii, ndiye anatusaidianga mambo ya rangi. Ukiona tumepaka rangi mahali tumefanya skimming, he's the one always do that. And as much as he's old, he's one person that I work with comfortably with a lot of respect. Ukiniambia leo Isaac nataka skimming kesho, mimi nikimpigia simu nimwambia haya gari inaenda huku, tunaenda sisi wote, and that is what they are doing here. So it can tell you That if you're planning to use rough and tough, you must expect it will be somehow expensive, kwa sababu kama kutoka hapa kupaka rangi kutoka hapa kufika pale, tupige hesabu ya 5000, 5000 times, let's say you are buying na uko Nairobi, tuweke tu hesabu ya 5000, that's a total of 25,000 umeitumia kufika hapo. Na unajua ukishaiweka hivi mambo yako iko sawa sawa. Now on this other side pia tunaendelea na kazi. This is our 3 bedroom house. I will be going around niwaonyeshe tu pia, but sitaingia ndani sana, nimewaonyesha sana. I will go back there, nianze na nyuma pia niwaonyeshe. So hii ukuta itakuwa inapakwa rangi hivyo yote iende mpaka huko nyuma. The compound, you can see it has really changed. Vitu mingi zimefanya kubadilika hapa. Wacha niingie huku. So back here we have a small house kenye pia tutakuwa tunatumia hiyo rough and tough itakuwa inapakwa. But to our client, wherever you are seated, the 40 buckets you have brought us are likely to be less at the end of the day. Yeah, so zikikosa, we uelewe tu, you have your representative here, he can attest that ni kweli zinatumika. This is our one bedroom house. We are also working on this one bedroom house. This one bedroom house, what we are going to do, nimeambia client it's advisable that tutafute mtu wa terrazzo. Nitaleta mtu wa terrazzo hapa tupatie quotation hapo juu tuweke vizuri, and then Jack is here. Jack ako hapa kutusaidia kutengeneza staircase. Ndio huyo hapa anapiga mahesabu zake, tengeneze ka staircase so that that place can be created mahali pa watu kupumzika. Otherwise kanyumba ketu ni kazuri, niwaonyeshe tu, I give you a tour, niwaonyeshe. You see, ndio hiyo imekuja. And something shocking, someone said that Isaac, hiyo nyumba umeweka viti mingi. Little did you know that client was planning to bring more. Unaona hizi ni viti tena client ameleta, hata zingine ziko huku, nitakuwa nawaonyesha. So this will be our sitting room. Tushaweka tiles vizuri, ni venye sasa pia viti zishaingia, zimekuja leo na hizo mambo ya rangi. But that is our one bedroom, ndio hiyo hapo. We have a bedroom here. Bedroom ndio hii hapa. Look at this bedroom. Hizi vitu ni zile za dining na nini pia zimekuja, hatuna hata mahali pa kuweka, tumejaa sana. Now I'm just waiting for my client. I think zikishindikana, tuseme wameweka na hakuna mahali zingine zinaenda, mimi huko home niko na nyumba inaweza msaidia kuhost for the next 10 years. Naweza host to a maximum of 10 years. Unanilipa tu kitu kidogo. I think if you pay me like even 10,000, naweza enda nikupangie hizi viti vizuri kama zitatosha kule home kwa ile nyumba yangu iko na space. Sawa sawa, 10 years are enough, narudisha. But the state zenye zitarudi nayo, don't question. Now this is our washroom. Haka ka bedroom kako hapo na washroom na ka SQ tu. And then we have a space here which will be acting as our, hii space itakuwa ina act kama
Kama another alternative bedroom.
ama jikoni ama storage.
Yeah, na tena kuna jikoni na kuna vitu
So we have just tried to introduce all those provision. Tumeweka socket, tumeweka hiyo hand wash, tumeweka hizo vitu zote. So ile client ataamua ndio sisi tutamfanyia. So ukiangalia hapa, hii ukuta ndio hiyo inapakwa rangi. Hii ni tone white.
Yeah.
Tone white kama ile iko huko. Ndio hiyo hapo imeingia vizuri. So hii tunapaka rangi tukimaliza, haina mambo mingi. Tutakuwa tunaweka tu ni kidogo hapo. We even thought that rough and tough kama lakini hata iweze baki, but tungeiweka hapa juu pia. Unajua inakuanga na some effect tamu sana ukiziangalia. Tunaweza iweka hapa alafu tuitengeneze mzuri kuwe maridadi. Sawa sawa. So back here, what I will be doing, I have been financed already as I talk now. Mimi na Mbadi tuko same class. We are the financial minister here. Yeah, I am the finance minister here. Kuhakikisha tu tumetengeneza hapa, tutakuwa tunafanya stone Stone pitching hapa kidogo, tuweke njia, alafu tutandaze hapa vizuri. Client tumpandie miti hapa na pale na pale, ikiwezekana kanyasi pia katokea mahali, mambo yakuwe bule. So on this side of the world kazi inaendelea, and it is one of the best project that we are doing. I saw someone commented and said, "Isaac, this one you have given it your all." Yes, I will always give my all wherever I am given a chance and I'm given also that a conducive environment to do it. Lazima tu tufanye kazi. Huwa tunasema siku zote ukifanya kazi mzuri itakuuza tu yenyewe. Sasa ndio sababu huwa tunasukuma. You look at this, the next time I do a video here mtakuwa mnashangaa. As I speak washaingia kwa ndoo ya sita. So ile rangi kutoka tu hapo kwa kona kufika pale ndoo sita zishaisha. Na mmeona compound venye inaenda huko nyuma, si mchezo, it's a big compound. So client anajipanga vizuri. And then here niwaonyeshe tu huko ndani. Let me come, this is the inside of our house. Ndio hiyo hapo. Mnaona hata nini zimeshakuja, naona taa ishafungwa hapo, lakini dining ndio hiyo imeshakuja, dining set, mameza. Client alikuwa focused hapo. So these are new arrivals from Nairobi, zimefika asubuhi. Ndio hizi zimefika, watu wangu, imefika. We are here. So they have come. Zitakuwa pia tuna, I think I have told my client if possible she can come over tusaidiane kupanga hizi vitu before the D-Day, ile siku yenye nitanyonga suti yangu hatari sana na nikuja hapa. Nikikuja I will ensure that car that day naosha vizuri inakuwa black. And then I think we can also find water bowser. Kama hiyo siku hakutanyesha, tuna juu kutoka nyumbani kufika hapa ni lami tu. Sisi huku kwetu tuko na lami. Nikuje na gari yangu, water bowser itoe vumbi hapo kwa njia, navaa suti ya black kwa gari ya black, nakuja hapa nifunga suti, watu wakiangalia, awe hizo ni story. So this is our veranda. As you can see, we have these ones. Hizi zimetoka Nairobi. Yaani sisi hata hatuna mahali tunaweza weka. And someone was saying the other day, ati Isaac, hiyo nyumba nayo umeweka viti mingi. Sasa mimi nione umelishani advice, lakini zimekuja, siwezi zirudisha. Sawa sawa. We have our sitting room here, very spacious. Ukiangalia vizuri, another chair. This is also another arrival. Unaona imekuja hii na hii na hii. Hizi zimefika leo, hazikukua, lakini sisi tunazipokea. Sisi ni wale tu wa kupokea. Sawa sawa. So this is our amazing nini, naona kuna ile taa ya kusumbua macho, acha nizime kwanza ndio niwaonyeshe vitu ziko hapa mingi, mambo hapa ni mingi. Hiyo taa imezima. I think now we are at peace. So this is our sitting room, very amazing, very spacious. But as we always say that in normal life, when you are living on this world, you can look at someone and say, huyu ni tajiri. Na yeye pia kuna mtu anaangalia anasema, huyu ni tajiri. Sasa mimi Isaac nilikuwa naona hii sitting room ni spacious kabisa, mpaka nilikuwa, if you can check my previous video on this house, I used to say, we gave our client a spacious sitting room. But now to our client, there is nothing like spacious here, because hizi viti nyinyi mnaona hizi, because the moment you put all these chairs, hizi viti sasa zikishawekwa zote, the spacious ya Isaac sasa inakuwa hata mtu akiingia anasema, ah, hii nyumba ni ndogo. Lakini tukitoa hizi viti nje na uangalie, ama nikiwa naijenga bado nilikuwa nasema, hey, we are building a spacious standard 3-bedroom house on this side of the world. Butere, look at that sitting room. Ukiangalia unaweza fikiria ni kubwa. But mambo imebadilika. Even you, when you are growing, be ready to always embrace growing. Growth is one thing that we should all try to embrace each and every day. Why am I saying so? I'm saying so because never get comfortable with what you have. Always try to go viwango vingine. Sawa sawa. So this is our amazing, amazing dining also, it's here. Hizo taa tutakuwa tunazifungua, ni venye mambo yake bado imewekwa on hold. But our dining, look at our dining. Today I'm concentrating on the dining and nini na nitoke nje. Bedrooms hata kuna changes zenye ziko, but you can see our dining is amazing. Nyumba nayo iko maridadi. The sitting room is here, it's also amazing. The only problem with that sitting room ni nini? Hii kitu inaongea kumbe. Ita. Wo we inaongea. Sasa mambo ndio hiyo. So you look at our sitting room, very hata sasa nimeacha kusema very spacious because it has chairs. Sasa hata it's no longer spacious. Sawa sawa. But it's our client's choice, and for me I'm very happy of her because mimi kwangu ikikaa hivi, mimi mnaweza kaa ni kama mnangoja wale watu ndugu zangu tunapandanga either Guardian coach ama Easy Coach. Unapata tu sasa kiti ya kwanza sasa kama hii kiti, si hii TV tunaenda kufunga hapa. Hii kiti sasa inasonga hapa, ingine inarudi nyuma, ingine inarudi nyuma. Nyumba yangu napanga ni kama ni Guardian coach. And then the dining, look at it. And these chairs are very nice. Ukiangalia hizi viti ni zile mzuri. That's why I have offered my client that suppose we will miss space, I don't want a lot of money to help you host these chairs. You will just give me 10,000 na kama ni viti mbili. Kwanza mimi sasa ukinipatia hii, wacha nikuonyeshe. Unipatie niende nikuwekee hii, hii na hii. Naenda na kuwekea vizuri pale home kule nyumbani. Naziweka tu kwa sitting room, zinakaa tu ni kama ni zangu, lakini behind the curtain tunajua ni zako, and you pay me 10,000. That 10,000, I will use transport around 4,000 could transport from this side. Good people, I'm only enjoying what we are doing, not that I'm that serious. Mtu asikasirike mkafanya client akasema, "Isaac, you are fired." Nikuwe fired saa hii na sijakula kuku. Sijakula kuku ya housewarming. This is our kitchen. Very spacious. Tena vitu zimeongezeka. Hapa vitu zinaongezeka kila siku. Ndio hiyo. Mambo ndio hiyo. But tutakuwa tunajaribu kupanga tuone tu venye nyumba yetu itakuwa at the end of the day. The kitchen is very nice. You look at it, very nice. And everything I will say iko in order. Sawa sawa. That's our corridor. Of course, I'm not going that way today. If you have not seen this video, go to my previous video of this house. Sawa sawa. So this is what we are doing here. The main aim of doing this video today was to update you what we are doing, because I understand people are following this project and I know my next client is just watching this and wondering, how can I get Isaac to come and also work on my project? My number is always 0790 93 28 78. When you call me, call me like a brother called me today morning and said, "Isaac, I want to be brief. I have a project in Nanyuki and I want it to start as soon as tomorrow." And I told him, "Thank you. Just send me this and this. I give you breakdown of what you want, and then you will see me in Timau, Nanyuki very soon." Sawa sawa. So the aim of showing this video was to update you and maybe also talk about this paint called Rough and Tough. It is one of the best paints that we have in Kenya today. If you are doing exterior finishings, most people are preferring this kwa sababu they always withstand weather. Mambo yake inakuwa mzuri sana. Ukizitumia inakuwa tamu sana. But as we always say each and every day that anything beautiful, anything quality, it's always expensive. Because like this home, we estimated around 45 buckets. Lakini sasa mimi uoga yangu ni kama kutoka hapo kwa kona kukuja mpaka hapa, na kuna space pale ya gate hatujamaliza, inachukua ndoo 6. We are talking about 30,000. Tukienda compound yote itakuwa namna gani? It tells you something that construction is only cheap on paper, and construction also is only expensive if you put it in mind. But if you decide, sit down and say, That I want to do this, not because it is expensive, not because it is cheap, but because I want to do the right thing, owning a place called home, then you will be one of the happiest people on this earth. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. I think you have seen the TNG, how it has also changed the face of our house. I once started such a project pale mahali wanaita Machakos, but it never ended. But this was the dream also. I'm glad that I've been given another noble chance to showcase that we can really do this. Sasa hizo fascia board zitakuwa zinapakwa rangi ingine once more kwa safari yetu ya finishing. Sawa sawa. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Hapa kila kitu iko vule, unaona hiyo ni maji inachotwa. Now hii sasa hapa ndio naanzanga kusumbua client. Juu hata sikuwa na nini ile kitu tutakuwa tunafanya hapa, nitamwambia tuchukue tiles, atununulie tiles tumwekee hapo vizuri, ndio akichota maji isi affect ukuta yake. Tutakuwa tunatengeneza hizo vitu. Mimi ndio niko kazi, msifikirie niko na kazi ingine. Kazi yangu ni kuhakikisha vitu kama hizo zinafanyika. We mold this place to call it home in a few days. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.